Habari, karibu katika Shule ya Maisha. Leo tunajadili ni jinsi gani wanaume wanaweza ongeza mvuto wa kimapenzi kwa wanawake. Ukweli ni kwamba sio kila mtu anazaliwa na mvuto, lakini kujua na kuongeza mvuto wa kimapenzi ni kitu muhimu sana sana pale unapotafuta mwenza au pale unapokuwa umeshaoa tayari au bado hujaoa, lakini unataka kuendelea kuvutia kwa ajili ya ndoa yako au kwa ajili ya mahusiano yako. Kuna tafiti mbalimbali zilizofanywa na wanasayansi ambazo zimeweza kuthibitisha unaweza kuongeza mvuto wa kimapenzi ikiwa ukifanya mambo hayo machache. Je, ni vitu gani mwanaume anaweza fanya kuongeza mvuto wa kimapenzi? Namba 1, jiamini. Katika utafiti uliofanywa mwaka 2017 huko nchini Japan, wanawake mbalimbali walionyeshwa video za wanaume wakiwa wanatembea na wakaulizwa kwamba je, ni mwanaume yupi anavutia zaidi. Cha kushangaza ni kwamba hata kama mwanaume angekuwa ni mzuri wa sura lakini anatembea kwa kutojiamini, wanawake walisema mwanaume huyo hakuwavutia. Tofauti na mwanaume ambaye anaweza akawa na sura ya kawaida lakini anatembea kwa kujiamini, wanawake wengi walimuona mwanaume huyo ni kama mwanaume anayevutia. Kwa hiyo wanawake hutazama kwanza mavazi yako na pia jinsi unavyotembea. Watu wanaojiamini hawana haraka, lakini kuna tofauti kati ya kuzurura na kutembea polepole kwa kusudi. Daima tembea kana kwamba unajua unachokifanya na unakokwenda, kwa sababu hiyo nayo inaashiria wewe ni mtu wa aina gani. Je, ni mtu unayejiamini au ni mtu mwenye wasiwasi, sio tu kwenye mapenzi ila hata kwenye maisha. Mwanaume unapojiamini inaonyesha kwamba unaweza kuaminiwa kuongoza familia, kuongoza jamii au kitu chochote kile. Hakuna kitu kinachopendeza na kuvutia wanawake zaidi kama mwanaume anayejiamini. Namba 2, vaa rangi nyekundu. Hii sababu inaweza ikaonekana kwamba sio sababu yenye mashiko, lakini kisayansi imethibitishwa kutokana na utafiti uliofanya mwaka 2010 ambapo washiriki mbalimbali kutoka China, Uingereza na Marekani walionekana kuvutiwa na mwanaume aliyevaa rangi nyekundu. Katika jaribio moja kutoka kwa utafiti huo, wasichana 55 walionyeshwa picha ya mwanaume aliyevaa shati jekundu au kijani kibichi, na kisha wakaulizwa wakadirie ni mwanaume yupi anayevutia zaidi. Cha kushangaza, asilimia 90 ya washiriki walichagua mwanaume aliyevaa shati nyekundu. Hata pale ilivyokuwa rangi zimebadilishwa kwa kutoka nyekundu kwenda rangi nyingine, bado asilimia 90 waliweza kuchagua tena rangi nyekundu. Washiriki kwa ujumla hawakujua kuwa rangi ya mavazi ya mwanaume ilikuwa ikiathiri mitazamo yao ya mvuto wake. Aya sasa kaka, siku nyingine ukiwa unaenda mtumbani ukaona shati nyekundu na bluu na nyekundu umeipenda lakini una sita sita, usisite kununua. Nyekundu ina mvuto kwa wakina dada. Namba 3, kuwa mkarimu. Katika utafiti uliofanya mwaka 2014 huko China, vijana 100 walionyeshwa picha za wanawake na wanaume. Kila picha walionyeshwa ilikuwa imeambatanishwa na neno linaloelezea tabia ya mtu wa kwenye picha. Kwa mfano, huyu mtu ni mfadhili mwaminifu, au mtu huyu ana tabia mbaya, mkorofi, mgomvi. Matokeo yalionyesha kuwa watu walioelezewa kuwa na sifa nzuri walikadiriwa kuvutia zaidi kushinda watu wasiokuwa na sifa nzuri. Kuwa mkarimu ni kitu kidogo, lakini kinaweza kukuongezea mvuto hata kama hauna sura ya kuvutia. Kumfungulia mwanamke milango, kusaidia kubeba pochi, au kama mpo wote nyumbani, kusaidia kuandaa meza ya chakula kabla chakula hakijaandaliwa. Ni vitu vidogo, ila kwa wanawake vinawavutia sana pale mwanaume anapokuwa ni mkarimu na mwenye kujali. Namba 4, kuwa na misuli ya mwili ila isiyopitiliza.
Katika utafiti uliofanywa mwaka 2007 na chuo cha California huko Marekani, wanawake 286 walionyeshwa picha za wanaume kifua wazi na wakaulizwa ni mwanaume yupi unaweza kuwa naye muda mrefu na ni mwanaume yupi unaweza kuwa naye muda mfupi. Kitu cha kushangaza, wanawake walichagua mwanaume mwenye misuli mikubwa kama bouncer, kama ni mwanaume wa muda mfupi ni mwanaume wa kuenjoy naye, lakini sio mwanaume wa kuolewa naye. Lakini kwa wanaume wenye misuli ya kawaida, wanawake wengi walichagua kama huyu anaweza kuwa mume mwema au mwenza wa maisha. Kwa hiyo akina kaka, kama lengo lako ni kutafuta mke au mwenza wa maisha, wanawake wanaridhika na misuli ya kawaida tu. Lakini kama lengo lako ni kutafuta akina dada wengi ambao wa kuenjoy nao, wa kutokuwa nao mahusiano ya muda mrefu, unashauriwa ufanye mazoezi na ukuze misuli. Lakini kama unahitaji mwanamke wa kuoa au mwanamke wa kuwa naye muda mrefu, hauhitaji kuongeza dozi nyingi sana kwenye mazoezi, kwa sababu misuli ya kawaida ndio inavutia wanawake zaidi kuliko misuli iliyozidi. Namba 5, nukia vizuri. Katika utafiti uliofanywa mwaka 2009 uliochapishwa katika jarida la kimataifa la sayansi ya vipodozi, watafiti waliwapa kundi moja la wahitimu wa kiume dawa ya viambato vya kunukia, viini na mafuta yenye harufu nzuri, na kutoa kundi jingine dawa isiyo na harufu ambayo haikuwa na viambato vya kunukia au harufu nzuri. Katika siku chache zilizopita, wanaume waliotumia dawa ya kunukia waliripoti kujiamini zaidi na walijihisi kuvutia zaidi. Kitu cha ajabu, kikundi cha wanawake kilionyeshwa video na kuambiwa wachague ni wanaume wapi wanavutia zaidi katika makundi yale mawili ya wanaume waliopewa dawa za kunukia na zisizo za kunukia. Japo wanawake wale hawakujua ni wanaume yupi alitumia hizo dawa au la, bado walichagua wanaume waliotumia dawa za kunukia kwa sababu walionyesha kujiamini katika video hizo. Kwa hiyo kina kaka, kunukia vizuri sio lazima ununue perfume za designer, hata perfume za kawaida tu zinatosha. Hakuna kitu kinaudhi kama unakutana na mwanaume aliyependeza vizuri alafu ananuka kikwapa, kucha ndefu chafu na mdomo unanuka. Jamani, hata kama mwanaume huyo ni mzuri kiasi gani, mvuto wote unayeyuka. Ongeza mvuto kina kaka kwa kuzingatia swala la usafi. Sayansi inasema usafi, kunukia vizuri huvutia wanawake sana. Namba 6, vaa miwani. Hii sababu vile vile inaweza kuonekana kama ni sababu ambayo haina uzito sana, lakini katika utafiti uliofanya mwaka 2014 huko nchini Australia, wanawake 300 walionyeshwa makundi mawili ya wanaume na wakaambiwa wachague mwanaume ambaye anavutia zaidi. Cha kushangaza, asilimia 75 walichagua mwanaume aliyevaa miwani kama ni mwanaume mwenye mvuto zaidi kushinda mwanaume ambaye havai miwani. Na hapa ninaposema miwani simaanishi miwani za macho, namaanisha miwani za jua. Kama Vanessa Brown, mhadhiri katika chuo kikuu cha Nottingham huko Uingereza, alieleza kwamba miwani ya jua humfanya mwanaume aonekane ana mvuto. Macho ni chanzo kikubwa sana cha habari na kinaelezea sana jinsi mtu anavyojisikia bila hata kuongea. Kutana na mwanaume aliyevaa miwani na amependeza, unakuwa unataka kujua, je, mwanaume huyu anafikiria nini au anawaza nini? Kuna ule mvuto fulani mbalimbali unaonekana kwenye ile miwani. Hata hivyo, miwani vile vile inasaidia kulinda macho yetu kwenye jua linapokuwa kali. Mara nyingi watu wanajiuliza kwa nini mastaa wanavaa miwani hata usiku na kati hamna jua. Siri ni kwamba mastaa wengi wanajua miwani ni siri moja kubwa sana inayoongeza mvuto kwa wanaume. Kwa hiyo kama huna miwani, miwani ziko kibao huko mjini. Jitafutie miwani yako upendeze, uvutie mwanakaka. Namba 7, kuwa mcheshi. Tafiti nyingi zinaonyesha kuwa wanawake huvutiwa zaidi na wanaume ambao wanaweza kuwafanya wacheke. Cha kufurahisha, wanaume kwa ujumla hawavutiwi zaidi na wanawake ambao wanaweza kuwafanya wacheke.
Katika utafiti uliofanywa mwaka 2006 uliochapishwa na jarida la Evolution and Human Behavior, watafiti wote wanaume na wanawake waliulizwa ni kiasi gani wanathamini uwezo wa mwenza wao kuwafanya wacheke. Matokeo yalionyesha asilimia kubwa ya wanawake wanathamini ucheshi wa mwenzi wao, lakini kwa wanaume haikuwa muhimu sana kama mpenzi wao anaweza kuwafanya wacheke au la. Haya sasa, sayansi inatuambia wanawake wanavutiwa na wanaume wenye kuwafanya wajisikie burudani, wajisikie raha muda wote. Basi jitahidi, sio lazima uwe kama kaka yetu Joti. Unaweza tu ukawa ni mwanaume ambaye unajua kuleta utani wa hapa na pale kwa wanawake. Hiyo itakuongezea mvuto kwa hali ya juu. Namba 8, tabasamu lakini taratibu. Katika utafiti uliofanywa mwaka 2010 katika chuo cha Marekani huko Washington, wanawake walionyeshwa video mbalimbali za wanaume wanaotabasamu. Wanaume ambao waliachia tabasamu zao zisambae polepole kwenye nyuso zao walizingatiwa kuwa na mvuto zaidi kuliko wao ambao walicheka haraka. Vijana wenye kutabasamu polepole pia walikadiriwa kuwa waaminifu zaidi, ikionyeshwa kuwa maneno yao yanaweza kuonekana kuwa ya ukweli zaidi. Hii tunaweza tukaona vile vile hata kwenye picha mbalimbali za mamodo kwenye magazeti ya Ulaya na Marekani. Wanaume wengi hawacheki meno yote nje. Mara nyingi wanacheka kidogo au kunakuwa na tabasamu fulani vile la kwa mbali, sio lile tabasamu lililozidi ambalo mtu unaweza kujiuliza kuna nini hapa jamani? Tabasamu lakini taratibu. Namba 9, ndevu. Haya sasa, hii sababu vile vile inaweza ikaonekana kama ni sababu ambayo sio nzito sana, lakini katika utafiti uliofanywa mwaka 2010 na chuo cha New South Wales huko Ulaya, ambapo wanaume 177 na wanawake 351 walionyeshwa picha za wanaume mbalimbali walio na ndevu, wasio na ndevu kabisa na wenye ndevu nyingi. Wanawake 351 walichagua wanaume wenye ndevu kuwa na mvuto zaidi ya wanaume wasio na ndevu kabisa. Ndevu zinaweza kuwa kitu kidogo, lakini kisayansi wanawake wanaona wanaume wenye ndevu kama ni wanaume wameshakuwa machua na wenye nguvu, tofauti na wanaume wasio na ndevu kabisa huonekana kama bado watoto au hawajapevuka. Siku nyingine ukienda saluni, mwambie kinyozi aache ndevu kidogo tu. Usinyoe ndevu zote. Utafiti wa kisayansi unasema wanawake wanavutiwa na wanaume wenye ndevu. Namba 10. Kuwa vizuri kiuchumi. Jamani, jamani, kabla hamjaanza kunishutumu kama mimi niko sawasawa na wanawake wanaopenda pesa, nisikilize kwanza ninachosema. Katika utafiti wa mwaka 2010 kutoka taasisi ya chuo kikuu cha Wales, uligundua kuwa wanaume waliopigwa picha wakiwa kwenye Silver Bentley Continental GT walionekana kuwa na mvuto zaidi kuliko wanaume waliopigwa picha wakiwa na Red Ford Fiesta ST. Na utafiti wa mwaka 2014 kutoka chuo cha Cardiff Metropolitan uligundua kuwa wanaume waliopigwa picha katika ghorofa ya kifahari walikadiriwa kuvutia zaidi kuliko wale waliopigwa picha katika nyumba ya kawaida. Utafiti uligundua pia wanaume hawaonekani kuvutiwa zaidi na wanawake wanapopigwa picha katika hali ya juu. Vile vile, katika moja ya utafiti hizo, wanawake 100 walishiriki katika uchunguzi wa mtandaoni ambapo waliulizwa wangependelea mahusiano na mwanaume aliyepata urithi au wangependelea mahusiano na mwanaume anayefanya kazi zake za kawaida na kuwa na kipato chake mwenyewe.
Asilimia 90 ya wanawake walipendelea kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanaume aliyepata pesa zake mwenyewe, huku asilimia 5 pekee walitaka kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na mwanaume aliyerithi pesa. Daktari Johnson anasema matokeo hayo yaliyochapishwa katika jarida la Personality and Individual Differences yanapatana na nadharia za mageuzi ambazo zinaonyeshwa kuwa wanawake huweka umuhimu mkubwa juu ya uwezo wa mwanaume wa kutunza familia. Hii inaenda mbali kabisa hata kile kipindi cha enzi za wahenga ambako wanawake ambao walikuwa hawana mwenzi wasingeweza kuzaliana, ni tofauti na wanawake ambao walikuwa wana mwenzi ambaye anajiweza vizuri kiuchumi, angeweza kuzaa watoto na kulinda watoto na kulea watoto. Lakini hiyo haimaanishi kwamba unatakiwa uwe kama Diamond au uwe kama Mo Dewji. Kuwa vizuri tu kifedha ni ishara pekee kwa mwanamke kwamba unaweza kulea na kutunza familia, na hiyo inaongeza mvuto wako wewe kama mwanaume kwa wanawake. Kwa hiyo jitahidi kuwa vizuri kiuchumi, kwa sababu sayansi inasema wanawake wanavutiwa na wanaume ambao wana kipato chao cha fedha na sio wanaume ambao ni tegemezi au wavivu kutafuta fedha. Haya sasa watazamaji, leo tumejadili dalili 10 za kisayansi za kuongeza mvuto wa kimapenzi kwa kina kaka. Je, kuna sababu nyingine unahisi zinaongeza mvuto wa kimapenzi? Toa comment hapo chini, subscribe na kulike ili kila napoposti video usipitwe na mambo mazuri ambayo nitakuwa naleta kila wiki. Asanteni na kwaherini.